Nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, High School.
School hapa albamu yake.
Mbona kama mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Inatoka lini album, itakuwa na nyimbo ngapi na kila kitu. Mimi siwezi kuzungumzia hayo mambo. Kuhusu kusikiliza nyimbo za Diamond lazima, kwa sababu niko naye kwenye magari, kwenye nini, tunasikiliza mawe, ni mawe ya hatari. Kwa kweli tu mtegemee kitu cha ajabu au sio bana, katika nchi tuna na yule ndio mtu pekee ambaye ametusafishia sisi njia, hata huko Marekani alipoenda ametusafishia njia, tumeona jamani, mmeona kwa macho. Mtu mwingine anasema kwamba Harmonize alikuwa amekwenda kule anatangaza nchi. Wapi? Kwa mashabiki gani walikuwepo ukumbini?
Sasa Baba Levo, Harmonize huyo juzi baada ya kuachia albamu yake, au sio? Amesema kwamba wasanii kutoka Tanzania mara nyingi wakiendaga kule hakuna msanii wote.
Ni yeye, sisi tutamuonesha clip na risiti na kwamba eti hakuna msanii aishai kujaza kupata watu 1000 Marekani. Ni yeye ndo hajapata. Sisi tutamuonesha show ya Rayvanny alokwenda Marekani.
Alikuwa mwenyewe
akajaza. Sikia nikwambie kitu kimoja, hata yeye hakukatazwa kwenda na watu. Umeelewa vizuri? Hakukatazwa kwenda na watu. Unapokuwa show inatangaza Diamond Platnumz, alafu kuna watu wanakuja kwa ajili ya kusupport chini, kusindikiza. That is, hiyo ina ubaya gani? Anakuwa show inakuwa ni ya nani? Show inakuwa ni ya nani? Nijibu.
Ya Rayvanny.
Sasa au kama ni Diamond inakuwa ni Diamond. Sasa yeye kwani kuna mtu alimkataza kwamba asishirikishe wasanii wa pale Marekani? Angeweza kuwalipa. Unajua Marekani.
Okay, Baba Levo, Hivi karibuni tuliona kuna ligi ya maneno kati ya Shilole na Alikiba.
USD.
Na ulikuja baada ya Shilole kupost kwenye Instagram, ulicomment pale ukasema kwamba mara nyingi ulikuwa unamshauri sana Shilole kwamba huyu kijana ana kiburi. Ni kweli ulikuwa unamshauri Shilole kwamba Alikiba ana kiburi?
Nimeshamwambia Shilole aache kierere. Aache kierere, ajiposition. Ajiposition kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuja kufanya baadaye vinakuja kumletea matatizo. Anatakiwa ajiposition, atafute engo yake, asimame. Au sio bana? Kingine leo yenyewe nimetoka kumwambia apromote nyimbo zake Shilole. Vinginevyo tutaacha kumwandikia. Huwezi kuwa unamwandikia mtu ngoma, anapromote siku tatu, anaacha. Unaandika tena, anapromote siku tatu, unaacha. Sasa hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia.
Kiherehere gani ambacho tunakizungumzia? Kwa sababu
kiherehere cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega. Usiende. Mwaliko mwingine usiende. That is kwa sababu amekuwa akifanya kazi na watu wengi na baadaye anakuja kulialia. Umeona bwana?
Comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba na kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni, mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda na festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, ninatoa comment, kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema Baba Levo wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Na mshauri Alikiba kama yuko tayari. Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Au sio bwana? Waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. So sisi upande wetu tunaamini kama Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
King, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya uking, sio nini hayo.
Kwani King Baba Levo anapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani? Ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking? King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe?
Baba Levo.
Unajiita mwenyewe, mambo yanakwenda.
Baba Levo, ila la mwisho juzi
Mtanikatia cheni, mtanikatia cheni.
Uliposti ukionyesha plot yako ya Kigamboni
Haina so fake.
Yeah.
Na Baba Levo tuna imani haujajenga mpaka sasa hivi, si ndio?
Una uhakika gani?
Una mpango gani na kiwanja cha Kigamboni? Sio kwamba umekupa mwisho siku utakiweka bondi ukacheze kamari.
Mimi niseme wazi tu kwamba viwanja nilivyo navyo ni vingi, sio kiwanja kimoja. Mimi nina viwanja zaidi ya 18. Sasa hivi tunawekeza kwenye ardhi. Nina mashamba na nina viwanja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapiga porojo porojo, apige porojo porojo. Mimi mali zangu ni za kwangu na pamoja na watoto wangu. Umeona bana? Alafu mimi nikitafuta fedha, matumizi ya hela zangu sipangwi na mtu yoyote, natumia vile ambavyo mimi nimezitafuta, najua namna kuzitumia. Au sio bana? Mtu yoyote anaongea ongea, nimemsikia H Baba anasema oh, kile kiwanja Baba Levo amepewa. Mimi Kigamboni hapo hapo na viwanja vinne. Na viwanja vinne. Au sio bana? Viko vinne. Na kesho kutwa tunaenda kuchukua kiwanja kingine Kigamboni hapo hapo, beach plot.
Una mpango wa kujenga nyumba aina gani?
Na ni hekalu. Ni hekalu kwa kweli. Kwa sala la nyumba ni hekalu. Kwa sasa H Baba yeye anaongea sana. Mkimkutana H Baba muulizeni unakaa wapi? Akishindwa kuwajibu njooni niwaambieni mimi. Anakaa guest.
Magomeni,
Magomeni ile. Umeona bana? Gari alikuwa anaendesha ya mwanamke. Umeona bana?
Sasa hivi amenunua Prado.
Mimi niwaambieni, kwa hiyo wakati hawa watu wanaongea mwe mnawauliza anapumzika wapi, anapoweka ubavu wake. Unamhoji mtu povu linamtoka, hujui unapumzika wapi? Ndio swali linatakiwa liwe hivyo. Yeah, all in all, mimi ni waambieni tu wazi kwa this time tunafanya kazi, naamini maneno haya yanakuja yanaelekezwa sana kwa Diamond. Nikutaka kuomba po kwamba Diamond bwana, mzuie Baba Levo bwana, ndugu yangu, mzuie Baba Levo. Niwaambie tu wote Mwijaku, Chibaba, sijui na nani, wote nawaambieni kwamba mimi muungane wote pamoja na mama yenu Kalima Story. Mwambieni na Kalima Story kwamba hamniwezi, hamniwezi, hamniwezi. Kama tukiamua kuanzisha ligi tutapambana mpaka asubuhi.
Snota kali.
Snopa Big Samdadi.
Baba Levo, ngoja tuzungumzie ngoma. Ngoma kali sana.
Yes, Kanyaga Twende ni ngoma ambayo ameachia mdogo wangu Snopa Big Samdadi na ni ngoma kali sana.
Bonge moja la mapiano.
Yes, nakubaliana na wewe.
Mbona inaonekana kama haiendi vile inavyotakiwa? Bonge moja la mapiano.
Yes. Ngoma kwenda inatokana na upepo jinsi ulivyo. Kuna ngoma inaenda haraka na kuna ngoma inapanda taratibu. Ngoma mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe iko kwenye trend namba 14. Tafsiri yake ni kwamba watu wanaiangalia sana. Matukio yametokea mengi sana. Ilitakiwa ile ngoma ile ishatoka kwenye trend. Lakini kama bado ipo kwenye trend ujue watu wanaiangalia sana. That is yes. Yeah.
Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde High School, High School.
School hapa albamu yake.
Mbona kama mashaka mashaka hivi?
Sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number 1.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.